Ndugu makandarasi na wadau wa sekta ya ujenzi. Sekta ya ujenzi ni muhimu kwani inachangia na kuchagiza uwepo wa miundombinu bora kama barabara, madaraja, viwanja vya ndege, maji, umeme, simu na majengo kwa maendeleo ya kijamii na uchumi wa nchi yetu. Vile vile sekta hii ni muhimu kwani inatoa ushiriki wa sekta binafsi katika kutekeleza ujenzi wa miundombinu mbalimbali hapa nchini. Nawapongeza bodi kwa utaratibu huu wa kukutana kila mwaka kwa sababu mnapata fursa ya kuzifahamu, kuzijadili changamoto za makandarasi na kama mlivyosema mnafikia maazimio na mapendekezo ya namna ya kuzitatua changamoto hizo. Ndugu makandarasi na wadau wa sekta ya ujenzi, msajili amezungumza mambo mengi, lakini kupitia taarifa aliyoitoa pamoja na maombi aliyowasilisha kwa niaba ya makandarasi, kupitia taarifa yake nimesikia utekelezaji wa majukumu ya bodi kwa mwaka wa 2022 na napenda kuipongeza bodi kwa mafanikio yaliyotajwa. Pia nachukua fursa hii kuiagiza bodi ya usajili wa makandarasi kuongeza bidii katika kutekeleza majukumu yake ya kusajili, kudhibiti na kuendeleza makandarasi. Napenda katika taarifa kama hii mwakani, Mungu akitujalia kukutana, tusikie maendeleo makubwa zaidi kuliko tuliyoyasikia leo. Ndugu makandarasi na wadau wa sekta ya ujenzi, msajili ameishukuru serikali kwa kuongeza kwa matumizi ya makandarasi katika ujenzi wa majengo ya serikali na taasisi zake. Serikali inaendelea kuboresha hali hiyo. Matumizi ya force account yataendelea kupungua kwa kuongeza matumizi ya huduma za makandarasi. Hata hivyo, napenda kuwaasa makandarasi wote kuwa mabalozi wema wa ukandarasi kwa kufanya kazi nzuri zinazozingatia viwango na kukamilisha miradi kwa wakati ili serikali ipate thamani ya fedha, yani value for money, katika miradi husika. Ndugu makandarasi na wadau wa sekta ya ujenzi, kuhusu mapendekezo katika vifungu mbalimbali vya sheria ya ununuzi wa umma pamoja na kanuni zake, ninafahamu kwamba serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa ununuzi wa umma PPRA iko katika mchakato wa mapitio na maboresho ya sheria ya ununuzi wa umma. Ninafahamu pia kwamba mapendekezo haya kupitia maazimio ya mkutano wenu kama huu mwaka jana 2022 mliyafikisha PPRA. Hivyo ni imani yangu kuwa yatazingatiwa kwa kadri serikali itakavyoona inafaa na kwa kuangalia ushauri wa wataalamu wanaoshiriki katika mchakato huu. Ndugu makandarasi na wadau wa sekta ya ujenzi, kuhusu changamoto ya kuchelewa kwa malipo ya makandarasi kama alivyosema msajili na kutoa mifano, napenda mfahamu kuwa ni nia thabiti ya serikali kuona makandarasi wanalipwa kwa wakati. Serikali itaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha malipo kwa makandarasi yanalipwa kwa wakati, kwa sababu ucheleweshaji huo huathiri sio tu makandarasi bali hata serikali na wananchi kwa ujumla, kwani husababisha kutokamilika kwa miradi husika kwa wakati uliopangwa na hivyo wananchi waliolengwa kuchelewa kupata huduma iliyokusudiwa kwa wakati. Ndugu makandarasi na wadau wa sekta ya ujenzi, kuhusu maazimio ya mikutano ya nyuma ambayo hayajatekelezwa hadi leo hii, haya tunayapokea na tutaendelea kuyafanyia kazi. Aidha, napenda kuwakumbusha kwamba yapo mambo mengi leo hii katika sekta yenu ambayo ni matokeo ya serikali kuyafanyia kazi maazimio ya wadau yatokanayo na mikutano kama hii. Kwa mfano, kuanzishwa kwa dhamana za viapo, yani Bid Securing Declaration na Performance Securing Declaration ambazo msajili pia amezitaja katika taarifa yake, ni matokeo ya serikali kuyafanyia kazi maazimio kama haya.